Tupo tunaelekea kabisa katika sikukuu za mwaka mpya wa Kichina katika kalenda ya Lunar calendar ambayo mara nyingi wa China huwa wanaitumia kwa ajili ya kupangilia mwanzo wa mwaka kwa utaratibu wao. Unajua kama kawaida tunakuwa na mwaka mpya ambao ni tarehe 1 mwezi wa kwanza duniani kote. Lakini baadhi ya nchi, China ikiwepo mmoja wapo, ina utaratibu wao wa kuhesabu mwaka ambao wanafuata kalenda ambayo inaitwa Lunar calendar. Mara nyingi hii hapa huwa inaangalia mzunguko wa jua na mwezi, kitu kama iko nadhani. Kwa hiyo mara kila mwaka huwa panakuwa na kipindi maalum ambacho kinakuwa ni cha mwisho wa mwaka huo wa Lunar ambao wanafuata Lunar calendar au Chinese New Year ambao tumeizoea. Na kipindi hiki huwa wanakiita ni Spring Festival au kwa Kichina wanakiita Chunjie. Au ukisikia Chunjie Kwaila ni ile Happy New Year ya Kichina. Na mara nyingi huwa hamna ratiba maalum sana ya hiki kipindi. Mara nyingi huwa inatofautiana sana, labda tuseme mwaka huu inaweza kuwa Januari fulani, mwakani ikawa labda Februari fulani, lakini mostly huwa inaangukia kwenye range ya Januari 20 mpaka let's say mpaka Februari 20, around Januari 20 mpaka Februari 20, kwenye hiyo range hapo. Kwa hiyo ni sherehe kubwa sana kwa China, lakini pia ndo likizo kubwa ambayo huwa inakuwepo nchini China. Hii likizo huwa inaathiri biashara zote, inaathiri karibu kila kitu kwa sababu wafanyabiashara wote watafunga biashara zao. Wachina ambao pia wako katika nchi mbalimbali wengi huwa wanarudi nyumbani kwa ajili ya kusalimia familia. Yani tuseme kikwetu sisi kama Tanzania ni kama ndugu zetu wale mamangi ambao wanakuwaga wanaendaga nyumbani mwezi wa 12 ile Moshi na nini. Sasa kwa Kichina hii hapa ndo kama sherehe ya namna hiyo ambayo ya kukutana kifamilia, watu wanakuwa wanarudi nyumbani kuonana na familia na kubadilishana mawazo, lakini pia kupanga mipango ya kuanza mwaka vizuri. Sasa kila mwaka huwa una alama pekee ambayo inakuwa inauashiria mwaka husika. Lakini hizi alama huwa zinaitwa zodiac signs ambazo ni zinatumika kuashiria mwaka fulani. Kwa mfano labda unakuta mwaka uliopita labda ulikuwa ni mwaka wa dragon, labda mwaka huu unakuwa ni mwaka wa nyoka. Na kwa hiyo kuna alama nyingi nyingi, kuna nyoka, kuna nguruwe, kuna nafikiri wanyama wengi wengi. Ukifuatilia kitu kinachoitwa zodiac sign watakupa sign 12 ambazo huwa zinatumika katika hii kalenda ya sasa. Kwa mwaka huu, huu ni mwaka wa nyoka, ni mwaka wa nyoka ambao siku rasmi ya Chinese New Year itakuwa ni tarehe 29 Januari. Tarehe 29 Januari. Lakini athari ya kuanza kuona mwaka mpya au likizo zinaanza mara nyingi kuanzia tarehe 20, tarehe 25. Kama leo hapa ni tarehe 20 tayari, lakini baadhi ya maeneo tayari wameshafunga, wameshajiandaa tayari kwa ajili ya sikukuu. Lakini ule mfumo mzima wa usafirishaji wa mizigo ndani ya China, ile logistic system, unakuta sehemu nyingi tayari imesha shut down. Kwa hiyo hakuna ile namna ya kuweza kusafirisha tena mizigo kutoka point moja kuja nyingine ya China kiurahisi. Na hiyo ndo ambayo inaweza kuwa athari kubwa kwenye eneo la biashara. Lakini pia ni sherehe ambazo huwa zina shamra shamra nyingi, kama ambavyo tunapokea mwaka mpya kawaida nyumbani tunakuwa na shamra shamra, baruti na nini, ni vitu ambavyo pia vinakuwepo katika kwa upande huu, lakini vinakuwepo kwa ukubwa sana na kila mahali. Ujue huku hamna vile vizuizi vya kupiga baruti sijui na nini, kila mtu anafanya akijisikia nyumbani, akijisikia anywhere anaweza akafanya na akafanya vizuri. Lakini pia ni kipindi ambacho kunakuwa na zawadi nyingi sana. Ukiangalia kwa mfano kuna bahasha nyingi za namna hii zinaitwa red packet au hongbao. Hizi pia kwenye mfumo wa digitali pia zipo, inakuwa ni zawadi ambazo huwa unapewa bahasha inayokuwa na hela ndani, watu wanatoa kama zawadi, lakini pia inachukuliwa kama ni saini ya baraka kwamba the more unavotoa the more ambavyo mwaka wako utabarikiwa na mwaka wako utakuwa na mafanikio mazuri. Lakini wengi pia wanatumia kama sehemu ya furaha kifamilia, wanatumia kama sehemu ya kupanga mipango ya kifamilia, wanatumia kama sehemu ya kuweza kukaa chini na kupangilia biashara zao, kuangalia mwakani tufanye nini na tuweze kufanya vitu namna gani kwa ubora zaidi. Kwa hiyo huwa ni kipindi kizuri sana cha kujitafakari, lakini pia kuweka mipango na kuweza kujiandaa kwa kuweza kuanza mwaka vizuri. Kwa hiyo sasa kiufupi tunaweza tukasema kwamba mwaka kwa upande wa China huwa unaanza mwezi wa pili, wa tatu. Wa pili katikati au mwishoni mpaka mwezi wa tatu ndo pale tunasema mwaka unakuwa unaanza. Kwa hiyo hata mipango, ratiba za viwanda na nini huwa zinaanzia kuanzia kipindi hicho. Sio tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, hapana. Huwa ratiba zinaanza kuanzia mara nyingi mwezi wa tatu. Kwa hiyo hata wewe ambaye unataka kusafiri, labda unataka kuja China, unataka kufanya biashara zako in China, muda mzuri ambao tunaurecommend sana sana ni kuanzia mwezi wa tatu kwenda mbele, kwa sababu tayari panakuwa pana utulivu na Wamesharejea makazini kwa ajili ya kuweza kuanza biashara na shughuli zingine zote. Yeah. Toa nafasi hii kuwashukuru sana kwa kufanya kazi na sisi, lakini kwa kila jambo ambalo tumekuwa tukishirikiana. Niwakaribishe tena katika mwaka mwingine wa China, mwaka mwingine wa Kichina ambao utakuwa ni 2025 kuanzia March 1, 2025 kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi zaidi na kufanya kazi kwa ubora zaidi. Niwatakie mwaka mwema, niwatakie furaha na amani katika familia. Najua wengine tunaendelea na ratiba zile za kawaida za mwaka, lakini in China side hii ndo mwisho wa mwaka. Video hii imekuja kwa udhamini mkubwa kabisa wa Genuine Express, kampuni bora na ambayo inasafirisha mizigo kwa njia ya ndege na njia ya maji kwa wale wasafirishaji wa mizigo ya full container na pamoja na loose cargo. Kampuni hii inafanya kazi vizuri sana na katika smart way, the smart way home, wanajiita the smart way home. Genuine Express, the smart way home. Yaani hapa hivi ngoja, kuna Wachina wameniletea zawadi hapa hizo Hongbao. Sasa hapa nahisi kuna ngoja tuangalie. Huyu hapa, huyu ameweka yuani 50. Yuani 50 kama shilingi ngapi hivi? Kama 20,000 hivi. At least sio mbaya. Huyu hapa ameniletea hiyo ni 20. Yuani 20 ni kama 8,000 hivi, sio mbaya, not bad. Ila huyu hapo, huyu atakuwa ni mtoto ameweka yuani 1. Da, shilingi 300. Kweli njaa sasa hii hapa ananitakia matatizo. But all in all, hizi ni zawadi za mwaka mpya zinaendelea kuja. Tunakula machungwa sana sana, lakini pia tunakula na hizi pesa ndogo ndogo hizi Hongbao zinaitwa Hongbao, Hongbao red packet, red packet. Kwa hapa sio mbaya, hapa nikapiga pilau sasa hapa. Nikapiga pilau langu hapa sasa vizuri.